Katika sehemu hiyo
He struggled for 30 and 8 years.
alikuwa ameng'ang'ana kwa miaka 38, hakukuwa na msaada.
There was no help. Just like somebody here.
Ni kama tu mtu fulani hapa
You are struggling in many years with the same problem, and there is no help.
umeteseka kwa miaka nyingi na shida hiyo hiyo na hakuna msaada.
You have given your tithes.
Umepeana fungu la kumi zako, hakuna msaada.
There is no help. You have prayed and fasted.
Umeomba na umefunga, lakini hakuna msaada.
There is no help. You have seen many churches leaders.
Umeona makanisa mengi, makanisa mengi, hakuna msaada.
There is no help. You have changed churches.
Umebadilisha makanisa, hakuna msaada.
There is no help. I am here tonight to sound an alarm to somebody.
Niko hapa jioni ya leo kuweka sauti kwa mtu.
God is here.
Mungu yuko hapa.
And Jesus has come to help somebody here.
Mungu Yesu amekuja kusaidia mtu hapa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. For 38 years, you have struggled and there is no help.
Kwa miaka 38 umeteseka na hakuna msaada.
Jesus appeared.
Yesu yuko hapa kama tu jioni ya leo, katika hali yako, katika hali yako, katika changamoto yako, maswali mengi ulionayo, Yesu Kristo amekuja.
Just like tonight, in your condition, in your situation, in your challenges, in many questions you have, Jesus come. He has come. He's asking somebody here, do you want to be made whole?
Anauliza mtu hapa, je, unataka ufanyike mzima?
Do you want to be given life?
Je, unataka ufanyike uanze maisha?
Do you need eternal life?
Je, unahitaji maisha ya uzima?
Do you need forgiveness of sin?
Je, unahitaji msamaha wa dhambi?
Do you need liberation?
Je, unahitaji kuwekwa huru?
Do you need to be given peace of God?
Je, unahitaji kupewa amani ya Mungu?
He said, come to me.
Anasema njooni kwangu.
He said, open yourself and come to me.
Anasema jifungue na uje kwangu.
He said, anyone hear my voice and open my door?
Je, kuna mtu hapa anasikia sauti yangu? Na ufungue mlango wangu.
He said, I will come in.
Anasema nitakuja ndani mwake.
How many of you want God to come into your life?
Watu wanataka Mungu akuje kwa nyumba yao.
You want God to come into your marriage?
Wanataka Mungu akuje kwa ndoa yako.
You want God to stand in your business?
Wanataka Mungu aingie kwa biashara yako.
You want God to intervene in your children?
Wanataka Mungu aingilie watoto wako.
Time is now.
Muda ni sasa.
I say time is now.
Nasema muda ni sasa.
Do not wait later. Do not wait later.
Usiongoje baadaye.
You may delay.
Unaweza ukachelewa.
Now is time.
Sasa ni wakati.
Today is the day.
Leo ni siku.
The Bible says, when you hear his voice, do not harden your heart.
Biblia inasema utakaposikia sauti yake usifanye moyo wako mgumu.
I am appealing to somebody tonight.
Ninaona si mtu hapa.
Do not harden your heart.
Usifanye moyo wako mgumu.
God is calling you.
Mungu anakuita.
He's ready to give you peace.
Yuko tayari kupa amani.
God is ready to forgive your sin.
Mungu yuko tayari kusamehe madhambi zako.
God is ready to heal your life.
Mungu yuko tayari kuponya maisha yako.
God is ready to change your story.
Mungu yuko tayari kubadilisha hadithi yako.
Tonight, somebody's story is about to change.
Jioni ya leo hadithi ya mtu iko karibu kubadilika.
Hallelujah.
Haleluya.
I say hallelujah.
Nasema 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 haleluya.
Your story tonight will change.
Hadithi yako jioni ya leo itabadilika.
You will not die where you are.
Hautakufa pale ulipo.
I say you will not die in that condition.
Nasema hautakufa katika hali hiyo.
You will not die the way you are.
Hautakufa jinsi ulivyo.
God will have mercy on you tonight.
Mungu atakuonea rehema jioni ya leo.
You don't have to doubt the gospel.
Hauhitaji usitilie shaka Injili.
The gospel is the power of God unto salvation.
Injili ni nguvu za Mungu na kwa wokovu.
Any man and woman that believe it,
Mwanaume yote mwanamke yote maana
there will be a testimony in your life.
kutakuwa na ushuhuda kwa maisha yako.
We have testimonies because we received the same word.
Tuko na shuhuda kwa sababu tulipokea neno lile lile.
And now I'm here to tell somebody Likoni, to tell somebody Mombasa, there is hope.
Na sasa niko hapa kuambia mtu Likoni, kuambia mtu Mombasa, kuna matumaini, kuna matumaini.
There is hope. I said there is hope.
Nasema kuna matumaini, kuna matumaini, kuna matumaini.
There is hope. There is hope. You don't have to kill yourself.
Hauhitaji kujiua, kuna matumaini.
There is hope. Don't run away from your marriage.
Usikimbie kutoka kwa ndoa yako, kuna matumaini.
There is hope. Do not give up.
Usikate tamaa, kuna matumaini.
There is hope. Here we have an altar.
Hapa tuko na madhabahu iko tayari kuingia kwa katika tatizo lako katika jina la Yesu.
It is ready to intervene on your case. In the name of Jesus. In this crowd, there will be a restoration of destinies.
Katika mkutano huu kutakuwa na urejesho ya mati hatima, kutakuwa na urejesho ya nyota katika maisha yako, nyota ya ndoa, nyota ya biashara, nyota ya kifedha inarejeshwa kwa maisha yako ukifungua nafsi yako.
There will be a restoration of stars in your life. The stars of marriage, the stars of business, financial stars is being restored in your life. If you open yourself, the Bible says in Job 36, verse 11, if they obey and serve him, they shall spend their days in prosperity and their years in pleasure.
Biblia inasema katika Ayubu 36 mstari wa 11, iwapo watatii na wamtumikie yeye, watatenga siku zao katika maendeleo na miaka yao katika raha.
Do I have somebody here who is ready to experience the blessing of God?
Je, niko na mtu hapa ambaye yuko tayari kuona hizo baraka za Mungu?
Do I have somebody here who can break against Satan?
Je, nina mtu hapa ambaye anaweza kuenda kinyume na shetani na umwambie shetani, nimechoka jinsi nimekuwa na wewe.
And you tell Satan, I am tired the way I have been with you. Satan, bye-bye.
Shetani bye bye, shetani bye bye.
Satan, bye-bye. God is calling me.
Mungu ananiita, shetani bye bye.
Satan, bye-bye. I don't want to be among the people
Sitaki niwe miongoni mwa watu ambao watajuta siku za mwisho.
that will regret in the last day. I don't want to be among the people that will be casted out.
Sitaki niwe miongoni mwa watu ambao watafukuzwa nje.
I am the blessed of the Lord.
Mimi ni mbarikiwa wa Mungu na natumia siku zangu kumtumikia Mungu aishie ndani ya mkutano wako wa hadhara, ili kwamba nafsi iokolewe, ili kwamba nafsi ikombolewe, ili kwamba ndoa irejeshwe.
And I use my days to serve the living God. I brought this crusade here so that a soul can be healed, a soul can be delivered, a marriage can be restored. Those of you that have suffered, there is a solution.
Wale ambao mmeteseka, kuna suluhisho.
The scripture says there is a hope of a tree.
Biblia inasema kuna matumaini ya mti, japo itakatwa chini itainuka tena.
If you cut down, it will grow up again. If your life has been cut down, if your marriage has been cut down, there is hope again.
Kama maisha yako yamekatwa, kama ndoa yako imekatwa, kuna matumaini tena.
I say there is hope again.
Nasema kuna matumaini tena.
Come back to God.
Njoo kwa Mungu, rudi kwa Kristo.
Come back to Christ. God is calling somebody here.
Mungu anaita mtu hapa.
If you are ready, shout hallelujah.
Piga kelele, sema haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Tonight is a night of somebody here.
Jioni ya leo ni jioni ya mtu hapa.
I don't have to talk much.
Sihitaji kuongea mengi, nahitaji tu ujue
I just want you to know the media is speaking to us.
media inatuzungumzia,
Televisions are speaking to us.
maruninga yanatuzungumzia.
God has made it possible for every one of us to hear the gospel.
Mungu ameifanya iwezekane kwa ajili ya kila mmoja kusikia Injili.
This is the last days.
Hizi ni siku za mwisho.
Do not be a stupid person.
Usikuwe mtu mpumbavu.
People that despise the things of God.
Watu ambao wanadharau vitu vya Mungu.
You need to follow God.
Unahitaji kwenda mbele ya Mungu.
You need God in whatever direction of your life.
Unamhitaji Mungu katika mwelekeo wote wa maisha yako.
If you reject God in your life, you have accepted the devil to work in your life.
Ukimkataa Mungu kwa maisha yako, umekubali shetani afanye kazi maishani mwako.
I don't want you to be a cast out.
Sitaki kuwa mtu aliyetupwa nje.
I want you to be respected by the grace of God, of saving of the souls.
Nataka kuwa mtu wa heshima kwa neema ya Mungu ya kuokoa nafsi.
Tonight, somebody here is getting a new testimony.
Jioni ya leo mtu hapa anapata ushuhuda mpya.
Somebody here is going to go back home rejoicing.
Mtu hapa anaenda nyumbani akirudi akiwa amefurahia.
Somebody here will find peace in their marriage.
Mtu hapa atapata amani kwa ndoa zao.
Somebody here will get a breakthrough in their finance.
Mtu hapa atapata uponyaji kwa fedha zao.
Somebody here will get a solution of your health that been you are looking for.
Mtu hapa atapata suluhisho ya afya yako ambayo umekuwa ukitafuta katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
I say hallelujah.
Nasema haleluya.
We are not mad when we spend millions of money
Sisi si mawazimu. Wakati tunatenga mamilioni ya fedha kufanya kile tunafanya,
to do what we are doing. We have seen the power of God.
tumeona nguvu za Mungu,
We have seen the reality of Christ in our life.
tumeona ubayana wa Kristo maishani mwetu, na hatuhitaji kubahatisha.
And we don't have to guess. We believe there is a solution.
Tunaamini kuna suluhu.
No problem in your life that is permanent.
Hakuna shida kwa maisha yako ambayo inadumu.
There is always a way out.
Kila wakati kuna njia ya nje.
Tonight, you can believe God again.
Jioni ya leo unaweza kumwamini Mungu tena.
Believe God again.
Mwamini Mungu tena na useme imetosha, acha nimrejelee Yehova na nione nguvu za Mungu.
And say enough is enough. Let me return to Jehovah and see the power of God. If I'm talking to somebody here, I need somebody to obey him.
Kama anazungumzia mtu hapa, nataka mtu tu amtii, mwamini tu yeye, mkubali tu.
Just believe him. Just accept him. Those of you that love him, you need to cooperate and support this great work.
Wale ambao mnampenda unahitaji kushirikiana na kuungana na kuunga mkono kazi kubwa.
This is the work of the kingdom.
Hii ni kazi ya ufalme.
We spend millions of money in this to save souls, while other people are using this opportunity to make money from you people.
Tunatenga mabilioni ya fedha kwa hii kuokoa nafsi, wakati watu wengine wanatumia nafasi kama hizi kutengeneza pesa kwa nyinyi watu.
But we are coming here to put hope in your life, to revive your soul.
Lakini tumekuja hapa kuweka matumaini kwa maisha yako, kufufua nafsi yako.
There is a hope tonight.
Kuna matumaini jioni ya leo.
There is a hope tonight.
Kuna matumaini jioni ya leo.
You don't have to kill yourself.
Hauhitaji kujiua, hauhitaji kuvunja ndoa yako, hauhitaji kukata tamaa.
You don't have to break your marriage. You don't have to give up. Your children will come back to God.
Watoto wako watakuja kwa Mungu.
There will be a day when your life will have a testimony.
Kutakuwa na siku ambapo maisha yako yatakuwa na ushuhuda katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, you don't have to give up.
Hauhitaji kukata tamaa.
I am here tonight as a voice of God to sound in Likoni.
Niko hapa jioni ya leo kama sauti ya Mungu, kuweka sauti yako Likoni.
Anyone that hear the sound of my voice, you need to obey and hear him and follow him and believe him and trust him.
Kwa yoyote ambaye anasikia sauti yangu, unahitaji kutii na kumsikia yeye, na umfuate na umwamini na umwamini yeye.
When I come here, come heaven. Come hell, come heaven.
Ije mbingu ije jehanamu, nitamtumikia Mungu.
I will serve the Lord. I say I will serve the Lord.
Nasema nitamtumikia Bwana.
We have decided to remain here till the end of our life.
Tumeamua kubaki hapa hadi siku ya mwisho, mwisho wa siku.
Everything that we have is for the purpose of the kingdom.
Kila kitu ambacho tuko nacho ni ya kwa ajili ya kusudi ya ufalme.
At this point, I need everybody.
Na kwa wakati huu nahitaji kila mmoja, wale ambao mko mbali kule nyuma, na najua mnamwamini Mungu, najua unampenda Mungu.
Those of you that are very far, and I know you believe God. I know you love God. We are not here because of a church.
Hatuko hapa kwa sababu ya kanisa, tuko hapa kama watoto wa Mungu kuzungumza kwa kila nafsi popote ulipo, na kuhitaji usimame na ujinyenyekeze katika sauti hii.
We are here as children of God to speak to every soul. Wherever you are, I need you to stand up and humble yourself to this voice. Make your way forward.
Tengeneza tu njia yako mbele.
Take a step forward.
Tafadhali fanya hatua kuja mbele.
Those of you that are far, I am extending the hand of God.
Wale ambao mko kule mbali, nyosha mkono wa Mungu.
Thank you for those of you that are coming.
Asante kwa wale ambao mnakuja.
Just come forward.
Tafadhali njooni mbele.
I want to pray now.
Nataka niombe sasa.
Thank you, thank you, brothers.
Asante ndugu zangu.
You are not despised when you come.
Hamdharauli mnapokuja.
You are just obeying God.
Wote mnamtii Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Just come from wherever you are.
Njooni tu popote mlipo.
Let's join together our hand.
Wacha tuungane pamoja mikono vichwa vyetu.
Maybe tonight prayer may be an answer that you have been looking for.
Pengine mwambie jioni ya leo yaweze kuwa jibu ya kile ambacho umekuwa ukitafuta.
Maybe tonight prayer may be a change of your marriage that you are looking for.
Pengine mwambie jioni ya leo yaweze kuwa mabadiliko maisha ya ndoa yako ambayo umekuwa ukitafuta.
Some of you, you run around looking for solution.
Mwingine unakimbia ukitafuta suluhu.
A man came to my office who has suffered for 7 years.
Mtu akaja ofisini kwangu ambaye alikuwa ameteseka kwa miaka 7.
He has run around.
Alikuwa amekimbia akitafuta.
At the age of 33,
Kwa umri wa miaka 33
he has married 11 women.
ameoa wanawake 11.
And there was a problem in his life.
Na kulikuwa na shida kwa